Kuna watu wengi ambao kwa kweli sikutarajia kuwaona, leo nakutana nao live kabisa. Shalom shalom.
Amen. Shalom, shalom.
Ndio, unaitwa nani watu wakujue?
Naitwa Neema Mudosa, ni mtumishi wa Mungu na tuko hapa leo kwenye mtoko wa Pasaka ili kumtukuza Mungu.
Ndio. Amen. Wale msiomjua Neema Mudosa ni huyu hapa ndani ya Mlimani City, mtoko wa Pasaka. Hii ni eventi kubwa ambayo imeandaliwa na manguli wawili wa muziki wa Injili, yani Rose Muhando pamoja na Christina Shusho. Unalizungumziaje tamasha hili?
Kwangu ni jambo kubwa kwa sababu ni watumishi wa Mungu alafu dada zetu ambao tunajifunza vitu vingi kwao.
Ndio. Amen.
Wanapokusanyika au wanaposhirikiana kwa jambo la kumtukuza Mungu ni kitu kikubwa sana.
Ndio.
Tunawapongeza sana sana kwa hatua kubwa kama hii na tuko pamoja nao. Ndio maana tumekuja hapa.
Amen. Tamasha hili ni kubwa la kusisimua, kama vile ambavyo tumejua Rose Muhando anatimiza miaka 20 ya huduma yake, lakini pia Christina Shusho anazindua albamu yake.
Amen.
Hii imekugusa namna gani?
Imenigusa kwa kiwango kikubwa sana kwa sababu miaka 20 kwenye huduma si kitu kidogo, lakini pia kuachia album, ni album ambayo ina nyimbo nyingi, nyingi sana, na mtumishi wa Mungu kama Christina Shusho ukiangalia anavyopambana, anavyojitoa na Rose Muhando, nadhani wanastahili kupewa pongezi, wanastahili maua.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Wakati mwingine tusisubirie watu wakafa au wameshazeeka, tunatakiwa tuwapongeze, tuwapigie makofi, tuwape maua wakiwa hai kama hivi.
Ndio, ndio.
Yes.
Tuliona Christina Shusho aliwahi kusema kwamba aliwahi kuongea na Harmonize kwamba Harmonize anasema kwamba ipo siku ataingia kanisani. Hii unaisemaje wewe?
Kuingia kanisani ni kitu kizuri, afu ni kitu cha kawaida kwa kila aliye na pumzi ya Mungu, kwa sababu pumzi hii tulionayo mwisho wa siku inatupeleka wote kanisani tu.
Ndio, ndio. Amen, amen.
Yes.
Asante sana dada Neema, ubarikiwe sana.
Asante sana. Amen. Asante sana, nashukuru sana.
Basi mimi nikutakie sherehe njema.
Amen, asante sana.
Amen, amen. Mtazamaji wa tmedia, mambo ni moto, mambo ni fire kama ambavyo unaona. Watu ni wengi wanaendelea kuingia na watu wengine bado wako njiani, wengine wananitumia message, uko vipi? Kwa kweli hii si ya kukosa.